Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya Qaswida, burudani za Qaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za Qaswida tunazifichua.
Chief Media.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Best music.
I love the music.
Best music.
E Mola tujalie, siku hiyo tusilie, maovu tuyajutie, ili tusiyarudie.
Na madhambi tufutie, nyoyo zetu zitulie, motoni tusiingie, pepo yako tujalie.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan nyote kwa ujumla kwenye kipindi chenu hichi cha Hapa na Pale. Leo ni Ijumaa Mosi nyingine kwenye kipindi cha Hapa na Pale, ikiwa ni sambamba na tarehe 5 Oktoba 2024. Kipindi chenu hichi cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokuletea masuala ya Qaswida, burudani za Qaswida na habari zote zinazojumuisha masuala ya Qaswida kwenye jamii ya East Africa. Yote utayapata hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Ya Raufu usiokuwa na pungufu, ni wewe mkamilifu, tusamehe wakosefu.
Siku nyingine ila kipindini kile kile, mtangazaji ni yule yule ambaye anakuletea burudani za Qaswida zote ambazo utakazozisikia zinapatikana hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Mtangazaji wenu si mwingine Abu Chief Juma.
Mana turagutakambie ibiganza turazamuye.
Bila kupoteza muda tusikilize kibwagizo cha kwanza. Kibwagizo cha kwanza kinakuja kwa jina la Asanteni kutoka kwake Yusuf Abdi. Nami mtangazaji wenu anasema hivi: asanteni nyote kwa ujumla kwa kujipa muda wenu kusikiliza kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Tumsikilize Yusuf Abdi na kibwagizo chake Asanteni.
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia. Nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara. Asanteni nawaambia, mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani. Kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani, mumenitendea wema, pokeeni shukurani.
Asanteni iwaendee mafanzi wote wa Qaswida wakipatikana kwenye ukanda wa East Africa ambapo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo.
Kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhwani. Menifunza kusubiri kitaraji kwa Wahabu, na mambo kutafakari kuepuka masaibu. Na sasa hamunikeri na waona ashabu, mwanipatia mazuri ya kuongeza thawabu, ya kuongeza thawabu.
Maliza kiwaomba maneno mutafakari, mlengwa waniloamba ni mlo kwenye dari, ni tungo nimezimba kuwapa moyo wazuri, wala hapa sikufumba, yaeleweka dhahiri. Dua ninawaombea ya Ilahi wape kheri, nimewasafia nia
Mashallah, mashallah, shukran sana Yusuf Abdi na kibwagizo chako hicho, asanteni na imani nyote mliburudika.
yote tulokosea na yalona taksiri.
Sasa ni muda wa kuwakaribisha ndugu zetu ambao ni dada zetu Malkia Fatna na Fatma na kibwagizo chao furaha hii leo ya harusi. Tuwasikilize dada zetu.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Kibwagizo hichi kiwaendee maharusi wote waliofunga ndoa hii wiki ama siku hii ya leo ambao ni siku ya Jumamosi. Kibwagizo hichi ni kwa ajili yenu.
The station with the best, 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 best music. Best music.
Kibwagizo hichi pia ni burudani ambacho aliimba Malkia Fatna, naye naweza nikasema hongera kwa kujifungia pingu za maisha hii wiki iliyopita. Hongera.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha
Unachosikiliza muda huu ni kipindi cha Hapa na Pale na mtangazaji wako ni Abu Chief Juma. Tuko sambamba.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na
Ni muda wa kuwakaribisha ndugu zetu Almadrasatil Hudhud na kibwagizo chao ndoa.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Alhudhud Buyenzi faalaikum.
Jamani, ndoa, ndoa, ndoa imewadia leo leo.
Jamani, ndoa, ndoa, ndoa imetimia leo leo.
Kikweli imewadia siku ilowavutia, wengi tulosubiria, leo imetufikia.
Siku bora kwa Manani kaisifu Rahman, wawili kuwa mwandani mwenendo wake nabia.
Leo shangwe vigelegele.
Kibwagizo hichi kiwaende maharusi wote waliofunga ndoa siku ya jana ambayo ni siku ya Ijumaa na hii siku ya leo ambayo ni Ijumaa Mosi. Kibwagizo hichi ni kwa ajili yenu.
Ya Ilahi twawaombea, uwape kizazi chema. Ya Ilahi twawaombea, uwape kizazi chema.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Jamani, ndoa, ndoa, ndoa imewadia leo leo.
Jamani, ndoa, ndoa, ndoa imetimia leo leo.
Tazama sura yake mtoto hana madoa, tabasamu la vutia, wallahi amependeza. Tazama sura yake mtoto hana madoa, tabasamu la vutia, wallahi amependeza. Leo shangwe vigelegele, wawili hao wameoana. Leo shangwe.
Kuna ndugu yetu ambaye aliuliza swali huko mitandaoni na kutaka kujua habari za Ukhti Dida. Ukhti Dida anaendelea salama, anafanya kazi vizuri tu, ila samahani ama kumradhi kutokuweka kaswida zake kwenye kipindi hiki cha hapa na pale kutokana na masuala ya copywriting. Ila ukitaka kufuatilia kaswida zake za Ukhti Dida unaweza ukajielekeza kwenye mtandao wa YouTube na kuandika Ahlu Mtangana Ukhti Dida, utapata kaswida zake zote, na hiyo ndiyo lebo yake Ukhti Dida imeandikwa ama inajulikana kwa jina la Ahlu Mtangana Ukhti Dida.
Ndoa, ndoa, ndoa imewadia leo leo.
Jamani, ndoa, ndoa, ndoa imetimia leo leo.
Leo shangwe vigelegele, wawili hao wameoana.
Leo shangwe vigelegele, wawili hao wameoana.
Twawaombea na dua makharus waende salama nyumbani makharusi.
Waombea dua na kharusi waende salama nyumbani na kharusi. Waende waishi salama, maisha yaliyo mema, ndoa wamejipatia, kwa kweli wameridhia. Waombea na dua.
Sasa ni muda wa kuwakaribisha dada zetu wa Almujiun Habibullah na kibwagizo chao Amina Rabbi Amina. Tuwasikilize dada zetu ambao wanapatikana kwenye mji wa Bujumbura.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Almujibun Habibullah.
Kipindi cha hapa na pale na burudani za Qaswida, hapa ndiyo uwanja wake.
Kapambana, kapambana, kapambika, kapambika, mtume wetu kishalazwa, kishalazwa, ni nini twajivunia? Na si kesho tutalazwa. Kapambana, kapambana, kapambika, kapambika, mtume wetu kishalazwa, kishalazwa, ni nini twajivunia? Na si kesho tutalazwa. Amina, amina, Rabbi amina. Amina ya Rabbi Mola jalia. Amina ya Rabbi Mola jalia. Ya Rabbi Mola jalia. Amina, amina Rabbi amina. Amina ya Rabbi Mola jalia. Amina ya Rabbi Mola
Niliweza kupokea message kwenye mtandao wangu wa WhatsApp, na message hiyo ilikuwa inasema inahitaji, ama binti huyu alikuwa anasema anahitaji kibwagizo hichi cha Almujiun Habibullah ambao kinaitwa ni Amina Rabbi Amina. Kibwagizo hichi na imani utakisikia bila matatizo, na hichi ni kwa ajili yako.
Mwenye mali nenda Maka, nenda Maka na Madina utafika, utafika na kaburi utaona alipolazwa Mtume. Mwenye mali hatosheki, hatosheki japo awe na malaki, shida imaliziki, wala mfano hakuna. Mwenye mali nenda Maka, nenda Maka na Madina utafika, utafika na kaburi utaona alipolazwa Mtume. Mwenye mali hatosheki,
Na wewe pia unaweza kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo wala usijali.
lake shida imaliziki, wala mfano hakuna.
Amina, Amina, Rabbi Amina. Amina ya Rabbi Mola jalia. Amina ya Rabbi Mola jalia. Ya Rabbi Mola jalia. Amina, Amina, Rabbi Amina. Amina ya Rabbi Mola
Kipindi unachosikiliza ni Hapa na Pale na mtangazaji wako ni Abu Chief Juma.
Islamu, Islamu, usidanganyike, usidanganyike, yote hayo ya kupita, ya kupita, utayakuta peponi kwa Mola wetu jalia.
Unaweza pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp ambapo message yako hiyo itasoma kwenye kipindi hichi cha Hapa na Pale. Napatikana kwenye namba ya alama ya kujumlisha 257 69 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063.
Uislamu usidanganyike, usidanganyike, yote hayo ya kupita, ya kupita, utayakuta peponi kwa Mola wetu jalia.
Ndugu zangu, tuzidishe, tuzidishe kutenda zake ibada, ibada na sunna zake Nabii, na sunna zake Nabii.
Amina, amina Rabbi, amina.
Tuwakaribishe Almadrasatil Firdaus na kibwagizo chao Ujumba. Ujumba ni kibwagizo ambacho kinazungumzia masuala ya ndoa ama mwanamke kuheshimu ndoa yako.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Almadrasatul Firdaus.
The station with the best, best, best music.
Best, best.
Best music.
I love the music. The music.
Best music.
Ikiwa utosikia ujumba utouweza.
Ujumba sio sipere, ujumba sio dhahabu.
Ujumba sio sipere, ujumba sio dhahabu.
Ujumba ni wewe dada, umtii mume wako.
Ujumba ni wewe dada, umtii mume wako. Mwanamke sio papara kwa kuruka mitaani.
Chief Media kama kawa na kipindi chake hichi cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu ni Abu Chief Juma. Tuko sambamba.
Mwanamke ni utulivu, katulie na mumeo.
Mwanamke ni utulivu, katulie na mumeo.
Shukran sana Almadrasatil Firdaus na kibwagizo chenu hicho kijulikanacho kwa jina la Ujumba.
Baba na mama yako na kule utawakuta wengine wazazi.
Ikiwa Leo ni tarehe 5 Oktoba 2024. Naweza nikachukua fursa hii kudokezea matokeo machache ambayo yaliyojiri duniani ama ulimwenguni kuhusu hii tarehe 5 Oktoba. Tuyasikilize kwa uchache. Leo tarehe 5 Oktoba ni sikukuu ya walimu ulimwenguni kote. Walimu wanasherehekea siku hii kama siku yao ya uhuru. Ikumbuke pia tarehe 5 Oktoba ni siku ambayo wanasherehekea sikukuu ya maua duniani. Sikukuu ya maua pia kuna baadhi ya watu wamehusishwa ama wana majina ya maua kama haya ambao wanajulikana kwa jina la Clementine, Eglantine, Flora, Violet, Yasmin na wengine. Hao wote wanahusishwa kwenye siku hii ambayo ni sikukuu ya maua duniani. Ikumbuke pia tarehe 5 Oktoba ni sikukuu ama ni siku maalumu ajili ya tabasamu. Tabasamu ni sawasawa na furaha ambayo inasherekewa siku hii ya tarehe 5 Oktoba. Tarehe 5 Oktoba, sikukuu ya tabasamu. Habari ni nyingi zinazohusisha tarehe 5 Oktoba, tuweze kurizika na hayo. Tuendelee na burudani zetu za Qaswida na kuletea kibwagizo kinachojulikana kwa jina la Hidaya kutoka kwa Jamiatul Madina Crew yake Demol Uthman.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Unasikiliza ni kipindi cha Hapa na Pale ambacho kipindi hichi kinakujia kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media. Unaweza kutupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo. Na kila lenye mwanzo huo alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale kilichokuwa kikitangazwa na mtangazaji wenu Abu Chief Juma.
Salame walombashire na kutabasamu.
Na kama ilivyokuwa ada ya kipindi chetu hichi cha hapa na pale, hatukuachi hivi hivi, tunakuacha na neno la mwisho. Neno la mwisho linasema hivi: mtu mwenye kujua kula kamwe hawezi kukubali kutafuniwa, maana kutafuna huko ndipo kunapatikana utamu wa chakula chenyewe. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.